Huzuni na simanzi imetanda katika kijiji cha Kinungi mjini Naivasha baada ya kifo cha ndugu wawili wanaodaiwa walizozana dhidi ya deni ya mvinyo katika mkahawa mmoja eneo hilo. Kulingana na familia ya wawili hao, bado wanajaribu kutatua kitendawili cha kile kilichojiri, huku wakisema kuwa walikuwa ndugu wa toka nitoke.
Tunasikia ya kwamba mwenye kudugana alidugania wakiwa kwa klabu. Kwa hivyo kama vile kila mmoja ajuavyo ni ya kwamba watu wako kwa klabu, sasa hatuwezi tukajua tukiwa manyumbani. Na vile nimewahoji madugu zake na madada zake, wananiambia ya kwamba, wananiarifu ya kwamba hawakuwa wamegombana hata kidogo. Yani, na tena wale watoto vile tulikuwa tunakutananga kwa barabara ni marafiki wa karibu sana, walikuwa mmoja hawachi yule mwingine.
Joseph Kagwima mwenye umri wa miaka 31 na nduguye mdogo Simon Kamau mwenye umri wa miaka 29. Inadaiwa wawili hao walizozana wakiwa katika mkahawa mmoja eneo la Kinungi, na baada ya kutoelewana, Joseph anadaiwa kumdunga nduguye kisu na kumwacha akivuja damu na kuondoka.
Sasa sisi wakati tulipata habari tulishindwa ni kitu gani kinatendeka around saa 1 hivi. Alafu saa 1 hivi, saa 2, saa 3 hapo. Kwa sababu ni tumepakana na shamba na wao. Wakati tulifika hapa tukasikia ati huyu mkubwa huyu mwingine alidunga mwenzake na walishida pamoja. Alafu akakimbia nyumbani naye akajiweka kisu. Sasa tukajaribu kumpeleka hospitali, baadaye daktari wakatuambia ameshindwa na safari. Alafu baadaye tukamuuliza, kwa sababu huyu ndio tulikuwa tulikimbia kwanza hospitali. Kwenda kule tukakuta huyu mwingine naye pia ameenda. Sababu wote wanafuatana wawili na ni watu wanapendana sana. Biashara wanafanya pamoja na wao, wanaenda pamoja, wanakula pahali pamoja na wao, wanachananga jioni.
Inasemekana kuwa Joseph baada ya kitendo hicho alirejea nyumbani kwake na kujitoa uhai kwa kujikata shingo kutumia kile kisu alichokitumia kumdunga nduguye. Kulingana na jirani, alituarifu kuwa ripoti ya daktari ilionyesha kuwa wawili hao walivuja damu nyingi kusababisha kifo chao.
Kulingana na vile daktari ametuambia, kijana ile mdogo alidungwa hapa kwa roho, huyu mwingine na hii pande ya kushoto akajitunga. Kulingana na daktari vile anatuambia, he is an expert. Mtu kwa sababu daktari alikuwa anasema pengine ni mtu amemdunga, lakini tukamueleza hapana, ni yeye mwenyewe ameifanya hiyo kazi.
Sasa ile kitu iko inanishangaza, hawa watu hawachanangi. Juu mimi kwa kila siku sikosagi hiyo kambi ya Kinungi. Na ukiona huyu, ukiangalia kidogo huyu mwingine utamuona karibu. Ukiingia kwa hoteli, ujue huyu mwingine ataingia dakika kidogo utamuona ameingia. Sasa ile kitu ya kushangaza, hatujui shetani gani aliingilia huyu mmoja ndio akatoa yule mwingine roho.
Kulingana na majirani, ni jambo ambalo limewashangaza sana, kwani wawili hao walikuwa wanapendana sana, wakiongezea kuwa kisa kama hicho hakijawahi shuhudiwa tena eneo hilo, wakiitaka serikali kuingilia kati kufanya uchunguzi wao.
Lakini hii ya ndugu wawili hii hatujawahi sikia. Kwa hivyo sisi tunashangaa. Mimi hata nimestuka, sijawahi ona kitu kama hiyo. Na kwanza jinsi ya kujiua hiyo ndio tena inanistua. Kwa hivyo ile sawa tunauliza, mbona mtu akabeba kisu? Mbona hii mambo ikatokea hivi?
Mili ya waliofariki unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Naivasha. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.